Karibu, karibu. Wema. Karibu kakaangu.
Asante sana. Vipi wajomba wanaendeleaje?
Hawajambo, wengine wameenda shule, wengine kumekucha tena kuhangaika barabarani.
Sawa sawa. Sasa dada, mimi kuna jambo limenileta hapa kwako. Na nimeona sio vizuri nikisikia kitu ambacho kinatuhusu sisi katika familia yetu, alafu nisifiki kukueleza.
Sawa sawa. Sawa sawa kaka.
Jambo ni kuhusu mwanao Kudo.
Kudo huyu huyu
Kudo huyu mwanao, kitu ambacho nasikia anakaa na mwanamke ambao amemweka kibenteni, na isitoshe huyo mwanamke vitu anavyomfanyia ni vya kumdhalilisha kabisa.
kafanyaje tena? Anamdhalilishaje kaka?
Wanavyodai ambao wanayazungumza hayo maneno huko kwamba anafulishwa nguo, anaosheshwa vyombo, sio vyombo tu, hadi kupikishwa.
Yamekuwa hayo tena kaka.
Yaani mtaani ishakuwa ni fezea kwa kijana wetu, yaani anafezeeka sana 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 sana. Na kwa maana nikaona sio vizuri nikae nacho tu, lazima nikufikishie wewe mkubwa mwenzangu.
Hata mimi kaka hilo neno limeniuma.
Mimi naomba tufanye kitu kimoja,
Ndiyo kaka, niambie kakaangu.
kwa sababu hapa nyumbani wewe una nyumba kubwa tu.
Ndiyo.
Kama ananyanyasika kule, haina haja ya kuendelea kukaa na huyo mwanamke.
Arudi tu nyumbani hapa kaka aje.
Basi aje hapa tuwaeke chini, tuzungumze nao vizuri.
Ndiyo. Sawa sawa kaka.
Kama wameshindwana, aje ajitafute tu hapa, akae aendelee. Nyumba si kubwa hii dadangu, kuliko kukaa kunyanyasika kwa wanawake wengine ambao hawana msingi.
Sawa sawa kaka. Arudi, arudi.
Arudi tu hapa nyumbani, maisha mengine yaendelee.
Arudi kakaangu, arudi. Arudi hapa nyumbani, arudi kabisa, arudi. Kaka, kwa kweli inaniuma, tena inasikitisha.
Dada,
Be.
ili jambo tukilifumbia macho itatukosti sisi wote. Cha kufanya sasa,
Ndiyo kaka. Ndiyo kakaangu, nakusikiliza.
tufanye mpango tuwaite wote wawili hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa kaka.
Yaani cha kufanya tufanye mpango tuwaite wote wawili hapa, waje tuweke kikao hapa nyumbani.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tuweke kikao, kama wameshindwana tujue moja tu, anarudi nyumbani au anakataa kurudi nyumbani, anaendelea kukaa huko anyanyasike.
Arudi tu nyumbani, arudi nyumba kubwa hii kaka, arudi nyumba kubwa hii.
Ipo hivyo tu dada yangu. Mimi dada ni hilo tu ambalo nilipita hapa kuja kukueleza.
Sawa sawa kaka, asante kaka kwa taarifa.
Kwa sababu nimeona nikilifumbia macho ile swala naweza likatokea tatizo huko, wewe kumbe upo kuna ufahamu kinachoendelea huko.
Sijui kinachoendelea kakaangu.
Sawa.
Ah, sisahau kaka. Sisahau kakaangu, sisahau. Mambo hayo makubwa hayo kaka. Mimi mwenyewe ameniumiza moyo.
Basi kama
Ndiyo.
Basi kama ni hivyo haina shida.
Haya kaka.
Mimi ngoja niende.
Sawa sawa.
Nikishafika huko Jumamosi narudi hapa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa dadangu?
Ndiyo.
Sawa, haina shida.
Haya kaka.
Haya, uwe na jioni njema basi.
Haya haya sawa kaka. Haya. Jamani, huyu mwanangu Kudo ndo kwa kibenteni jamani. Upole wote ule mwanangu ndo kwa kibenteni. Leo anakuwa anafua nguo mpaka wanazolala na wanaume wengine we mama. Kuchukua mimama mikubwa mikubwa ndo nini mwanangu Kudo jamani? Haya, nangojea Jumamosi aje mjomba wake hapa amlete tuje tuyaongee hayo maneno jamani. Mbona roho inaniuma?
Halo? Mzima. Mimi nakwambia njoo hapa. Is life hapa. Njoo eh. Kama dakika ngapi unachukua? Okay, poa. Mimi nipo hapa, njoo utanikuta.
Haya Sasa hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mambo.
Poa.
Samahani kwa kukuchosha najua.
Asante.
Karibu juisi.
Sawa.
Unajua hapa nimekuitia nini? Nimekuita hapa nije kukuambia tu kwamba nakupenda.
Wanipenda kweli au ndo umeniita hapa ili uniangalie niko vipi akili yangu?
Yaani mpaka nakutoa huko. Unajua hapa waje watoto wadogo hapa, wanakuja watu wanaojielewa. Watu wazima kama sisi. Changamka kidogo maana nakuona umepoa au una shida nini?
Hamna, sijapoa. Ila hata mimi pia nakupenda.
Lakini kuna kitu nimesahau kukuuliza. Hivi una mtoto kweli?
Hapana.
Okay, sawa, lakini upo tayari kumelizia kwa na mimi au ndo bado unafikiria?
Nisiwe mwongo. Nakupenda sana baba.
Kweli?
Ndio.
Maana wanawake wa siku hizi
Hamna, nakupenda.
ngoja nikutumia hata kiasi chochote cha pesa, utumia hata nauli.
Sawa.
Ila nakupenda bwana.
Nakupenda pia.
Tayari umeingia umeona?
Asante.
Okay, poa. Mimi hapa lakini nilikuwa na haraka haraka, kama kuna uwezekano kuondoka nikakuacha hapo katikati, mimi niondoke zangu.
Poa.
Kunywa hata kinywaji basi.
Hamna shida.
Okay, poa, tuondoke.
Ndio maana kuna wakati watu wazima walisema kwamba ni bora ulie utoe machozi ili uweze kupunguza majonzi kwenye moyo wako. Wakati mwingine watu wanasema kwamba kama una kwenu rudi, huenda umeasi, umekimbia nyumbani, umekwepa mila na desturi, ina maana kwenu ni lazima kufika tu. Shama, umekuwa ni mtu wa aina gani? Hata yule ambaye utampata atakuahidi kukuvumilia, kukupenda, kujenga maisha na wewe, wote wanakuwa ni wale wale wamoja tu. Lakini wazee na watu wanaokutumaini Watakwambia endelea kukaza kiume, kwa sababu mpango wa Mungu haujawahi kufutwa. Hauruhusiwi kulia, unatakiwa upambane. Kama umedondoka, amka, endelea kupambana kwa ajili ya kuweza kutafuta ushindi, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini tumaini langu ni moja tu, sisi ni binadamu, kushindwa kupo, bali hairuhusiwi kukata tamaa tu. Siku moja nitaamka na kushinda hii vita.
Odi.
Karibuni, karibuni wanangu, karibuni. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni jamani, karibuni. Karibuni jamani. Ha, habari za nyumbani baba?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba. Hamjambo wote huko?
Tujambo za masiku.
Ha, salama. Haya kaka, karibu.
Ah, asante sana dada.
Naona umemtafuta, umempata.
Sasa dada, yani nimehangaika huku na kule nikasahau leo lazima nije naye hapa. Lazima nifike naye. Huyu hapa sasa nimeshamleta hapa.
Ndio.
Kuhusu lile swala tulilozungumza lile.
Sawa sawa.
Nimeamua nije naye hapa tulimalize. Leo ndo tujue muafaka mzima hapa.
Sawa sawa. Haya mwanangu.
Na
Kuna kukaa na jimama huko nasikia umefanya bushoki na kuwaje mwanangu kijana wangu wewe. Eh?
wewe maneno mama amekwambia nani?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia mwanangu.
Hujashuhudia?
Nimesikia sijashuhudia.
Sasa unaamini vipi maneno ya kuambiwa?
Mjomba, sisi tuna haki ya kukufuatilia. Tuna haki ya kukufuatilia mjomba. Huyo mama yako ana haki ya kukufuatilia, mimi mjomba wako nako kukufuatilia.
Mwanangu, asosikia la mkuu mwanangu huvunjika mguu. Mwanangu rudi nyumbani, hapa ndo nyumbani, hapa ndo ulipokulia mwanangu.
Sasa nione mimi nimwambia na shida sema kulala.
Unasikia dada? Huyu watakuwa washamnyunyuzia nyunyuzia tayari. Sio bure.
Wamemtilia dawa, wamemtilia dawa huyo.
Tayari akili washaivumbaza hii.
Ndio, wamemtilia dawa.
Kwa sababu huwezi ukang'ang'ania ng'ang'ania mjomba atakuja kuua utakutoa roho wewe yule.
Mama, kwa hiyo utanisamehe tu. Ila mimi kuhusu kurudi hapa mimi siwezi kurudi. Nitapambana na maisha yangu hadi nitakapofikia mwisho wangu.
Ongea wewe dada. Yaani bora nikiongea mimi nitaonekana mjomba anaongea sana anifuatilia. Ongea wewe dada.
Ndio hivyo kaka, namwambia mwanetu huyu atusikie sisi wakubwa.
Ah.
Tumeanza kuliona jua kabla ya kwako mwanangu.
Mjomba king'ang'anizi wewe.
Na
Rudi nyumbani kwenu, hujaua hapa.
Mwanangu. Mwanangu hivyo tusikie wazazi wako kweli?
Wekudo.
nitajua na
Tusikie mwanangu naondoka.
Wewe Wekudo.
Mwanangu ndo naondoka. Mwanangu naondoka kaka.
Mtumbishi huyu. Mimi yani kashanchanganya.
Kaka tena nimechanganyikiwa.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Njoo mwanangu kidogo na.
Sawa.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa maana nimeona unaenda huko, sio ulikuwa unaenda kufanya nini asubuhi?
Hamna mama, kuna rafiki yangu kanipigia simu.
Nikamuone, alinipigia simu toka jana, kwa hiyo nilikuwa nataka nikamsikilize alafu nijue nafanyaje.
Sasa kama maisha magumu, wewe hapo ni kaka. Seti, kama ni kaka, mimi nahitaji mjukuu. Alafu umri unaenda, unahitaji uwe na mke. Mimi nahitaji kupata wajukuu.
Naelewa mama yangu, kwa hiyo usijali, si unataka wajukuu na mkwe unamtaka.
Ndio nahitaji wajukuu na mkwe.
Hilo swala la muda tu mama yangu, mbona?
Mimi nacho nahitaji mkwe, nahitaji mjukuu. Alafu upambane, wewe ni mtoto wa kiume. Unielewa mwanangu?
Hamna mama yangu, usijali. Suni tu nitamleta mkweo muone.
Haya, mwenyewe nitashukuru.
Usijali mama yangu.
Sawa.
Sawa.
Kazi njema, pambana.
Sawa mama, haina shida.
Haya, nakuombea mwanangu.
Ndio mtu mwenyewe huyo hapa.
Ah, ndo.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.